Kiambi, Kiambi, Kiambi tena.
Gavana Kiambi.
Wakazi wa wadi ya Wabera wamejitokeza na kukashifu watu ambao wanadai kuwa na mazoea ya kumkejeli na kumkosoa mwakilishi wadi wao Salesio Kiambi. Akihutubia wanahabari, wana Wabera hao wamewataka watu hao kushughulika na masuala ya wadi yao kwa kuwa wao wameridhika na uamuzi wa MCA Kiambi kufanya kazi na gavana wa Isiolo Abdi Guyo. Kwa kauli moja wakisema kuwa atapata muhula wa pili kwa kuwa wameona na kuridhika na utendakazi wake.
Kwa majina naitwa Marisela Nkui Mugambi, mimi ni mkaaji wa Wabera Ward. Ile imetuleta hapa siku ya leo ni kusema ya kwamba Mheshimiwa Kiambi ako kwa serikali na ataendelea kukaa kwa serikali. Tunasema wale watu ambaye wanampiga wakisema sijui ho Kiambi, ho Kiambi ako hivi, tunawaambia Kiambi ni tu, Kiambi ni tu, gavana ni tu, gavana Guyo ni tu. Wapende wasipende, Kiambi alichaguliwa na wananchi wa Wabera Ward. Wale wanampiga, tukiangalia kabisa kabisa ukweli, ni watu wale ambayo si watu wa Wabera Ward, ni watu ambaye ni watu wa Bulapesa na watu wa kwingine. Tunawaomba kwa unyenyekevu, tafadhali, nyinyi kama ni watu wa Bulapesa, tunawaomba itisheni maendeleo kwa Waithaka, ndio MCA wenu. Kiambi ni MCA wa Wabera Ward. Tafadhali wachaneni na yeye.
Mimi sio mtu bila. Mimi mwenyewe nilisema yeye ni kike, lakini nimeondoa kike wake, leo ni mwanaume. Ni kwa sababu gani? Niliona yeye kumbe ndiye alikuwa na mawazo kuliko mimi, na pahali palio na wazee akuharibiki neno. Kiambi akanja akatuambia, sasa ndugu yangu, mimi nimebaki peke yangu katika umati huu, nitamletea nini? Tukamwambia Kiambi, tembea tembea upate maendeleo tuletee. Tukampeleka akapata maendeleo, na saa hii tunaenda kuichukua maendeleo na mkono yote mbili, mkono yote mbili, na saa hii tunafurahia Kiambi. Ule na anataka Isaka wala mwingine akiwa amemchagua aende kwa Isaka amwambie asiende kwa Kayole, lakini saa hii Kiambi ameenda kwa Kayole kwa niaba ya watu wa Wabe, wa watu wa nini? Ndio hawa wanamtuma kwenda huko. Maendeleo tumepata sasa. Saa hii tuko na kila kitu juu ya Kiambi. Ya tatu, wacha niseme tuta Kiambi na mtu anaitwa Kayole, hata Mungu awabariki hawa. Wameendelea, nikaona kwa msimamo yao Kayole amezungumza na kinywa chake ya kwamba anahitaji Kiambi wafanye maendeleo, tumemletea sasa maendeleo. Wawara kuteni nao, kuteni na maendeleo. Sasa Mr. Kiambi, you go on without fear anything. Mtu yule anasinzia kule akisema ati usiende, usiende. Sisi Wabera tumesema nini? Na ile maneno nilisema wewe ni kike, nimeona wewe ni ndume. Kumbe akili wewe ndio ulikuwa naye. Wewe ndio ulikuwa na akili kuliko mimi kumbe. Mimi niliongea kinyume na maneno. Sasa wewe ndio ulikuwa mtu wa mawazo, ukaniambia pole. Nikakuja kujua ya kwamba kumbe mimi nilikuwa mwisho nikiwa nazungumza kinyume na maneno. Sasa saa hii wewe ndio mtu kwenda na maendeleo yafanye nini? Tuta. Na kingine mimi nazungumza, mtu kama anaolewa, mtu akiwa anaolewa, mwenye kuoa mama yako ndio baba yako. Kayole kama ndio serikali, Kiambi ndio serikali. Saa hii tuko, maana yeye ndio MC yetu, Kayole ndio gavana yetu. Ya nini unasema ati awachwe without miaka 5 kuvira? Si ni makosa hiyo? Kama yeye hajamaliza miaka 5 yake, upende usipopenda, yeye ndio gavana.
Mtoto akikataa baba hakuna kitu tukipata, lakini alifanya vitu mzuri Akaenda akatafuta baba yake, ndio bwana Kiambi kenye yote akifuatilia baba yake kila kitu tutapata. Mimi sina mengi ya kusema na watu wa Bula mpya, wa Bulapesa wawachane na Kiambi. Hakuna kitu wanaitisha Kiambi. Kiambi yenye tulimchagua, tulijua Kiambi ni mtoto yetu, na Guyo ni tuta na Kiambi ni tuta. Niliona Kiambi alitutengenezea barabara. Saa hii tunatoka hivi tunaingia, hakuna matope. Hospitali saa hii iko na dawa. Saa hii hata mtoto akigonjeka saa ngapi anaenda hospitali Wabera Ondi. Sasa ule anahitaji Kiambi awachane naye. Kiambi tu tam na Guyo tuta.
Wabera Ward, naitwa Samuel Kebo. Kitu tu nataka kuambia wakazi wa Isiolo, kwa ward zote, tafadhali tukuwe na heshima. Viongozi wetu wapewe heshima. Na kama unataka ku question ama kuuliza mheshimiwa kitu, uliza mheshimiwa wa ward wako. Si unarusha maneno kwa kila mheshimiwa. Kiambi apewe heshima, yeye ni MCA mwenye ana represent Wabera Ward, na kama kuna correction kwa mheshimiwa, ni sisi community wa Wabera Ward tunafaa ku correct Kiambi. Si nyinyi ya watu wa nje ndo mnarushia rushia mheshimiwa vitu. Tumekataa hiyo. Kitu ya pili, Wabera Ward ni kubwa sana, na Wabera Ward iko na viongozi, na Wabera Ward iko na wenyewe. Kama mnataka kucorrect mheshimiwa, correctini mheshimiwa wenu. Bulapesa Ward tunajua kuna Waithaka, mnaona kitu wanafanya, lakini tujasikia mkiwa correct. Mbona mnarusha mdomo kwetu? Kiambi wapewe heshima, na Kiambi ni two term.
Mochoi, mkazi wa Mwangaza Wabera Ward. Mimi ni ama investor, nakuja kuinvest hapa Isiolo, and I thank so much for the leadership of Honorable Kiambi, kwa sababu Kiambi has been a key pillar to this community and to these people of Mwangaza Ward. And mimi sisikio rumors zinasemekana na hawa watu wa mapaparazi na hawa watu wanajifanya wanajua sana about Wabera Ward. Wakuja watuulize sisi. Kiambi has been a key factor, has been a key person to help us, kwa sababu sisi wa Meru hatuonekanagi, lakini Kiambi amecollaborate na mheshimiwa wetu. So hawa watu wanakuwa na propaganda na hawa watu wako kwa social media. I don't know what you are trying to sell to us. I don't know ni nini mnataka kutuambia, but we have our leader. We have our leader and we support. Kiambi ni? Kiambi ni? Kiambi ni noma au si noma? Noma. Kiambi ni noma si noma? Kiambi ni fire. Two term ndio yake. So watulie, waongoje na wasitupangie siasa zetu. Wakipanga za kwao huko, sisi tuko hapa. Wakuje, sisi ndio tunasema. Sawa. And we fear nothing, and we Kayole tuna congratulate tuholdie Kiambi tightly. Kiambi is our key pillar and we love him so much. Has been good kwa sababu ametusaidia kama youth, ametusaidia sana. Youth anasaidia watu kucheza football, wengine wana grow. We see so called Masudi Juma aenda kucheza mpaka nje, unaona? But those are youth empowerment. Saa hii kuna hizo mpira ambazo zinachezwa za counties. Kiambi amekuwa na support and we see him na Mwangaza MC has been supporter of Kiambi kabisa, wamesapotiwa na Kiambi, na hata si Mwangaza peke yake, hata City Border, kwa sababu Kiambi ana mtoto wa nyuma na mwingine wa mbele, wote ni two term. Sawa? So hao watu wanatuletea propaganda na hiyo mambo ingine. Sisi kama youth tumesaidika and tunaheshimu sana tukiona tukuwa na mheshimiwa wetu ambaye anatusaidia, tukuwa na mheshimiwa wetu ambaye anatuletea barabara, tukuwa na mheshimiwa wetu ambaye anatuletea hata dispensary. Sasa tunataka mheshimiwa tuletee dawa pale, tuletee kila kitu ambacho tunahitaji Isiolo. Wacha na watu wa Bula hao wako na story yao. Kama mna
Jina naitwa Fabian Kirinya, mi ni mkazi wa Wabera na najivunia kuwa mkazi wa wapi? Na wacha nifundishe wale watu ambao ni wambula pesa wajui constitution ya serikali ya nchi yetu ya Kenya. Constitution inasema ya kwamba uko na haki ya kuitisha maendeleo kwenu. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa Bulapesa, itisha maendeleo wapi? Na kama wewe ni mtu wa Wabera, itisha wapi? Na sisi watu wa Wabera hatuna shinda na Mheshimiwa Kiambi. Na alafu watu wetu wa Mwangaza na watu wetu wa Kiwanjani wa Wabera Ward, wacha niwafunze kitu kimoja. Ward Development Fund hapa Isiolo hakuna. Ward Development Fund hapa Isiolo hakuna pesa yote ambayo inahitaji kufanya kazi kwa ward zote za Isiolo. Ni MCA huwa anaenda County Assembly, anaandika proposal, inatumwa wapi? County Assembly. Semeni County Assembly. Ikitumwa County Assembly, then kuna watu ambao ni wangavana wanakuja wanashughulia maendeleo. Kama ni barabara inatengenezwa Mwangaza, inakuwa ni gavana ndiye ako na mandate ya kufanya nini? Ya kutengeneza hiyo barabara. Kwa hivyo wale wanaitisha Kiambi pesa ya maendeleo, wanasema Kiambi hajatengeneza barabara, Kiambi hajafanya hiki, Kiambi hajapeana dawa. Kiambi ametuma proposal kila mahali. Governor anakuja na Kiambi atakuja na atasikiza mahitaji yenu, na hizo barabara zote hazijatengenezwa zitatengenezwa kwa sababu MOU ilielezea vizuri ya kwamba kila kitu itatengenezwa.
Kwa majina kamili naitwa Patrick Mbijiwe ama Culture. Mi ni mtu wa Wabera World. Kwa majina kamili naitwa Patrick Mbijiwe kutoka Wabera World. Nasema ni asante sana kwa mzee wetu Kiambi kuingia kwa serikali ndio tupate maendeleo. So makachero wanaingia kwa internet kutusi Kiambi na familia yake, hawa tutawachukulia hatua hata kwa jamii yetu ya Wameru na hata serikali itafuatilia. Unajua kuna wambroka wanakutana pale hivyo town ndio wapate wambroka. Ukipata dhao unaenda pale unakunywa chai hapo pasoda, unaongea stori za mheshimiwa, lakini mheshimiwa tunasema ni tu Kayole ni tu Kiambi ni tu hapo, hiyo pasoda wanakuwa hapo hivyo, tuko pamoja nao, tutawapeleka mali tunataka, hata kama ni kwa government tunawapeleka, hata kama ni kwa sheria ya Wameru tutawapeleka, kwa sababu ya kutuzi, yani mheshimiwa wetu Kiambi. Wanaenda wakiongea wakisema alifanya amefanya, lakini tunasema Kiambi ni tu.
Mimi naongea na hii watoto wetu, hii mtandao hamna heshima. Tunaomba siku ya leo tukiwa kama wazazi wenu, mkuwe na heshima, na heshima ndiyo kitu ya maana. Mheshimu wa mama, mheshimu wazee na mheshimu vijana, kwa sababu heshima ndio kitu ya maana. Tusipokuwa na heshima, sisi si watu. Kwa
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.